Hii ni Habari Kwanza.
Kauli hiyo imetolewa leo na mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William wakati wa kuwapisha viongozi wa serikali za mitaa na wajumbe wao, ambapo amewataka wenyeviti hao kwenda kuwatumikia wananchi sanjari na kutunza siri za serikali, huku wakiaswa kuepukana na rushwa.
Kwenye kazi zenu mtakuwa mnasoma nyaraka mbalimbali za serikali, mtakuwa mnaletewa nyaraka mbalimbali za serikali za siri. Naomba mzitunze kwenye ofisi zenu, na yale mnayoyafahamu mkae nayo kwenye kifua chenu mpaka utakaporuhusiwa kwamba sasa useme, ndio unaweza ukasema. Kwa hiyo mtunze siri za nchi. Hiki kiapo kinawafunga, kinawafunga hiki kiapo. Kwa hiyo mjiepushe na rushwa.
Mkurugenzi mtendaji wa Mafinga Mji Saada Mwaruka amesema kuchaguliwa kwa viongozi hao kutaleta tija kwa serikali, kwani dhumuni la rais ni kuwatumikia wananchi, hivyo watafanya kazi kama timu ili kutimiza adhima ya rais.
Tunafurahi kwa kuchaguliwa kwenu kujiunga na sisi kwa pamoja katika kuwahudumia wananchi. Tunafurahi kwamba sisi wote ni timu moja, timu ambayo Mheshimiwa Rais anategemea tumsaidie kufanya nini? Kufanya kazi ya kuhudumia wananchi. Kwa hiyo tujione kabisa kwamba sisi ni timu ya Mheshimiwa Rais.
Nje ya ukumbi huu nimezungumza na baadhi ya viongozi walioapishwa leo ili kujua mipango mikakati waliojiwekea katika kuwatumikia wananchi na taifa kwa ujumla.
Na tunaingia mtaani kuwatumikia wananchi, na najua tutafanya kazi vizuri pamoja na viongozi tuliowakuta. Sisi kama ni viongozi tumeingia ni wageni, tufanye kazi kama anavyofanya Rais wetu Magufuli.
Kuwatumikia wananchi kwa uadilifu na bila kuchagua wala kubagua, hatujali itikadi za vyama vyetu wala hatutaangalia ni CCM au Chadema.
Na mtazamaji, hizi ni shamra shamra baada ya viongozi hao kuapishwa, na ikumbuke tu katika halmashauri ya mji wa Mafinga nafasi ambazo ziligombewa zilikuwa 455. Kati ya nafasi hizo nafasi 11 zikiwa za wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji nafasi 50, wenyeviti wa mitaa nafasi 30, wajumbe wa kundi la wanawake nafasi 148 na wajumbe wa kundi mchanganyiko nafasi 216, ambapo kote Chama cha Mapinduzi CCM kilipita bila kupingwa na kujipatia ushindi wa 100%.
Hii ni Habari Kwanza.